Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tayib, tukiwa tunaendelea na darsa zetu za lugha ndani ya kitabu cha kwanza, darsa ya 19, kama tulivyoeleza hapo kabla, malengo yanayofungamana na darsa hii, lengo kuu ni moja tu, nalo ni lengo la kuweza namna ya kuhesabu vitu vyenye sifa ya kiume au watu wanaume. Nayo tutaichukua idadi kuanzia 3 mpaka 10, alafu kuna 11 mpaka 99, halafu kuna 100 na kuendelea. Kwa hiyo makundi haya ya idadi tutayagawanya kwenye sehemu kuu tatu, kwa maana ya kwamba 3 mpaka 10, halafu 11 mpaka 99, halafu 100 na kuendelea. Kwa maana tutakaa kwenye makumi, mamia na maelfu. Sasa katika darsa ambayo nimemalizia, kwa maana katika utangulizi wa lengo hili la darsa, nikasema tunaanza idadi yetu 3 mpaka 10 katika kuvihesabu vitu ambavyo vina sifa ya kiume. Tutatumia idadi yenye sifa ya kike na chenye kuhesabiwa kitakuwa kina sifa ya kiume. Kwa ufupi nilizungumza hivyo, lakini sasa nitoe mwongozo tu mfupi, kadhalika na njia ya kuweza kuwasomesha kwa wale ambao watapendelea kuzifuatilia darasa hizi na kuwawepesishia katika kuziendea hizi darasa, sababu si kila sehemu kwamba kuna kuona miongozo ya vitabu vya mwalimu. Kwa hiyo bora tu niutoe mwongozo huu ili yule mfundishaji iwe kwake ni wepesi kumfikishia yule anayemfikishia. Tariqatu tadris, njia ya ufundishaji, njia ya kufundisha kitabu hiki ama somo hili. Kwanza kabisa mfundishaji anapofundisha hakikisha kwamba yataallamu tullabu hadhihi al-a'dada adadan adada, watajifundisha wanafunzi hizi idadi idadi baada ya idadi, wajue kuhesabu 1 mpaka 10, idadi baada ya idadi. Awalan yaktubu al-adada mathalan 3. Kwanza kwa mfano ataandika idadi, kwa mfano ataandika 3 ala sabura, ataandika ubaoni. Raqaman, ataandika kwa namba 3, inakaaje namba 3. Lakini wa kitabatan, kadhalika na kimaandishi 3 inaandikwaje au maneno yake yanakuwaje, kwa sababu kuna 3 namba na 3 neno. Kwa yote ya mwalimu anatakiwa aandike ubaoni kabla hajafundisha hukumu za hii idadi. Na watubatu alkitabatu dhabtan kamila, na kutadhibitiwa kule kuandika, kudhibiti kuliko kuwa kamili, kwa maana kuweko shakli vizuri, pasome vizuri kabisa. Wayadhkuru ma'duda wayudhkaru ma'dudun lahu, na itatajwa kile kinachohesabiwa katika idadi ile, idadi na kile kinachohesabiwa chake ni kipi. Ala nahwi alati, juu ya mfano ufuatao. Kwa mfano ataandika namba 3 au ataandika namba 3 kisha ataandika 3 ya maneno, 3 ya neno thalathatun kwa Kiarabu. Kisha ataandika neno mbele nujumin, sababu kanuni tushaitoa kule. Nujumin ni tamko ambalo la kiume, najmun ni tamko la kiume, kwa hiyo idadi yake itakuwa ni ya kike. Thalathatu nujumin, nyota 3. Akisha kuandika mfano huu wa thalathatu nujumin kwenye ubao, kama ni blackboard au ni whiteboard, basi itakavyokuwa kuna uwepesi kwake. Atachokifanya baada ya hapo, baada ya kuandika, thumma yadhkuru kullu talibin hadha aladadi, kisha atataja kila mwanafunzi hii idadi. Thumma yadhkuru kulla talibin hadha aladada, afwan, thumma yadhkuru kulla talibin hadha aladada, Thumma yadhkur kullu talibin hadha aladada, kisha atataja kila mwanafunzi hii idadi ambayo ameandika ubaoni, kila mwanafunzi ataisoma. Ndio maana ya haya maneno thumma yadhkuru kullu talibin hadha aladada ma'a ma'dudin, pamoja na maadudi, kile chenye kuhesabiwa, mudhakkarin, ambacho chenye kina sifa ya kiume, nahau thalathatu kutubin au thalathatu buyutin au thalathatu aqlamin au thalathatu tullabin au thalathatu rijalin au thalathatu auladin. Anawafundisha kupitia hivyo kuonyesha kwamba haya maneno yamekuja kwenye wingi, lakini umoja wake yote ni mudhakkar. Kutubun kitab, buyut bait, aqlam qalam, tullab talib, rijal rajul, aulad walad. Kwa hiyo kama hivyo, kisha huwa akijua kwamba ilman bi annahu yanbaghi tahashi, awe analijua hilo. Lakini kitu kingine ambacho cha muhimu cha kufanya, al-awzanu al-mamnu'atu min as-sarfi wa hiya fu'ala'u, zumala'u, af'ila'u, asdiqa'u, kuhakikisha ile mizani ambayo imekuja al-awzanu al-mamnu'atu min as-sarf, mizani iliyozuiwa kuingiwa tanwini, wa hiya fu'ala, pia watajie hiyo fu'ala. Mzani huo akiuona mwanafunzi ajue kwamba mzani huo hauingiwi na tanwini. Fu'ala ambayo mauzuni ya kipimo chake zumalau, au mzani kama vile af'ilau kipimo chake asdiqau. Haya maneno hayaingiwi na tanwini, yanakuja katika mzani wa mafail, dafatir, mafail kama vile fanajin, fanadil. Haya ni darasa zitakuja kwa mbeleni insha Allah katika vitu visivyokubali kuingiwa na tanwini, anaweza akavidokeza tu. Lakini pia katika dokezo pia atadokeza jamuul mudhakkar salim, jamu ya mudhakkar salim ambao mudarrisuni, kwa sababu yatakuja kwenye masomo, ajulishe hilo jamu mudhakkar salim ambayo tushawahi kusoma, aseme jamu al-mudhakkar salim ambayo mfano wake mudarrisun, muslimun, mu'minun, khashi'un na kuendelea. Ama ile mizani ambayo inazuiwa kuingiwa na tanwini itakuja katika somo lijalo, hakuna haja sana ya kuzungumza hapa, pamoja itakuwemo katika darsa au itakuwemo mizani yake na baadhi ya maneno ambayo hayaingiwi na tanwini yatakuwepo. Kwa hiyo anaweza akagusia kidogo tu, asizame sana. Na wa amma jamu dhakari salim fa huwa majrurun, ama jamu dhakari salim aseme kwamba inajarishwa, wala yudhkar fi hadha alkitab, haikusemwa kwenye hichi kitabu, lakini anaweza akadokeza tu kwamba inajarishwa kwa sababu pia itaingia kwenye baadhi ya mifano. Kwa hiyo lazima aelewe hilo. Na kingine cha kushauri atakayesomesha darasa hili na kudarasisha, baada an yataallama at-tullabu kulluhum hadha al-adada, baada ya kujifundisha wanafunzi wote idadi hii, wayutqinuhu, na wakaifanya vizuri kabisa kwa ufanisi mzuri, yantakiluna ila al-adad alladhi yalihi, ndipo hapo watakapokuja na kuhamia kwenye idadi itakayofuata. Wa hakadha hata yataalamu al-a'dada kullaha, mpaka wajifundishe idadi zote kama tutakavyozibainisha. Kadhalika baada hadhihi almarhala, baada ya hatua hii, yaqulu kullu talibin al-a'dad, yaqulu kullu talibin al-a'dada kullaha, atazisema kila mwanafunzi idadi zote kuanzia 3 mpaka 10: thalathatun, arba'atun, khamsatun, sittatun, sab'atun, thamaniyatun, asharatun, muttasilatan ma'a madudin munasib, atasema hali ya kuwa ni zenye kuungana pamoja na idadi zinazowiana nazo. Nahau thalathatu kutubin, arba'atu kutubin, khamsatu kutubin, sittatu kutubin, sab'atu kutubin. Akariri na kurejea mara kwa mara. Baada hadha, baada ya hapa, yasalu almudarrisu tullaba as'ilatan tatadammanu alijabata anha adadan. Mwalimu anatakiwa awaulize wanafunzi maswali ambayo yatakusanya majibu kunako hiyo idadi, hizo idadi moja baada ya nyingine. Kwa mfano, nahau kam akhan laka, amuulize mwanafunzi au wanafunzi, una makaka wangapi? Au kam kitaban indaka, au una vitabu vingapi? Au kam baitan fi hadha shari, au kuna nyumba ngapi katika hii barabara, katika mtaa huu. Wa inda sual, na pale atakapouliza, ya'rudu bitaqata nahwiyin, asema ya'ridu bitaqatan tahwi adada, ataonyesha kitambulisho ambacho kitakuwa kinakusanya idadi hii, aliyoitaja. Fayujibu almas'ulu musta'milan hadha aladada, yule aliyeulizwa atajibu na kwa hali ya kutumia idadi hii ambayo imesemwa, na hauli thamaniyatu ikhwatin, ajibu swali aliloulizwa kam akhan laka. Kwa hiyo anaweza akajibu akasema li thamaniyatu ikhwatin, ninao makaka wanane. Na hapa kuna angalizo, tumesema idadi ikiwa ni sifa ya kike basi maadui inakuwa ni ya kiume, na ikhwati unaonyesha ni tamko ambalo mwisho lina taa marbutwa, tamko la kike. Inakuwaje? Sisi tunazingatia ule umoja wake, kwani ikhwa umoja wake ni nini? Ni akhun. Kwa hiyo ndio maana ikaja thamaniyatu. Tunachozingatia ni ule umoja wa tamko hilo, akhun thamaniyatu ikhwati. Kwa hiyo tuseme thamani ikhwatin, kwa sababu tamko limekuja kwa sifa ya kike hapa, kwa maana kuna taa marbuta, basi na huku idadi tuifanye kuwa ni ya kiume kinyume chake. Hapana, tunaangalia mufradi yake ni ya kiume au ni ya kike. Ikhwatun mufradi yake ni ya kiume, kwa hiyo idadi yake itakuwa ni ya kike, ndio maana ikaja thamaniyatu ikhwati, pamoja kuwa ikhwa ni tamko la wingi. Wa baada hadha yataallamu at-tullabu al-a'dada bighairi al-ma'dudi, na baada ya hapa watajifundisha wanafunzi idadi pasina na kile chenye kuhesabiwa. Nahau wahidun, kwa mfano neno wahidun, ithnani, thalathatun, arba'atun, khamsatun, sittatun, sab'atun, thamaniyatun, tis'atun, asharatun. Kwa hiyo watakuwa wanazikariri hizo na kuzisoma. Baada hadhihi tamarini shafawiya, baada ya haya mazoezi ya mdomo kwa mdomo, yantakilu almudarris ila qiraati darsi wa sharhihi, ndio mwalimu atahama sasa kuenda kulisoma somo na kuanza kulifafanua na kulisherehesha. Jaa fi tamrini athani alfaqra 8, imekuja katika tamrini ya pili katika kipengele cha 8, kam thamanu hadha alkitab, imekuja hivyo. Kama ulikuwa umefuatilia darasa mwanzoni kabisa katika muthanna, tumesema kamu istifhamia kinachokuja baada yake inakuwa ni tamyiz alafu mansub, lakini hapo imekuwa kam thamanu hadha alkitab, imekuwa marfuu. Kwa nini? Ili nukta ya msingi ambayo mtu anatakiwa aijue, kam thamanu hadha alkitab. Tunasema hivi, huna tamyizu kam mahdhuf, hapa tunasema tamyizu ya kama hapa imeondoshwa, wa taqdiruhu, ni takdiri yake, kam riyalan au dularan thamanu hadha alkitab, kam riyalan au dularan thamanu hadha alkitab. Thamanun mubtada. Kwa hiyo thamanu pale ilipo itakuwa ni mubtada na kama itakuwa ni habari yake. Yani hapo nimetoa kwa ufupi sana, kwa sababu naweza nikaja swali, kwa nini baada ya kama istifhamia jina lililokuja limekuwa ni marfu'? Nasema hilo jina lilikuwa marfu' limerufaishwa kwa sababu ni mubtada na habari yake ni hiyo kam, alafu tamyizi ya kamu imeondoshwa, takdiri yake ni kile kinachofungamana na hiyo mubtada yenyewe. Kwa hiyo kwa ufupi mwendelezo wa darsa kadhalika na malengo ni hivyo. Mtu anaweza akatoa mwongozo huo na kuanza kuwafundisha wanafunzi kabla hajaanza kuwafundisha somo lenyewe na kulitolea tarjama na kupa maelezo na kufafanua, atoe mukhtasari wa somo linaelezea nini kwanza kabla ya yote. Na kama kuna miji ndani ya kitabu, basi vizuri akachora miji hiyo, akatafuta ramani za kuonyesha kwamba miji hiyo inapatikana sehemu gani, na kuendelea. Kama kuna vitu vingine vimetajwa kama vile magari au baskeli au vipando, basi anaweza akaleta sura yake muda wa kuwa vitu hivyo havina roho, anaweza akavichora vizuri kabisa ubaoni kwa ajili ya kuwafundisha watu, muda wa kuwa si viumbe ambavyo vina roho kama vile wanyama ama binadamu. Ama kama gari, baiskeli, pikipiki, mashine na kadhalika, anaweza akavichora ili litakribi almafahim, kwa ajili ya kurubisha zile afaham, takribi alafham. Wallahu ta'ala a'la wa a'la.